Mtazamaji wa Ayoma TV, hatujamaliza, wasanii ni wengi, mashabiki ni wengi. Hapa tupo nyuma ya basi ambalo litabeba mashabiki, litabeba wachezaji wa Young Africans kwa ajili ya kuelekea kule.
Na nikakwambia wachezaji wanaingia humu.
Kuna gari lingine?
We tulia, surprise.
Hebu tuambie, kuna mambo yamejificha nyuma ya pazia.
Wewe mmeambiwa hivi wajiandae kufundishwa jinsi ya kushangilia ubingwa. Wachezaji hawezi kuingia humu.
Kwa waingie leo.
No, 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 humu tutafikiria hata tuweke labda mabegi yao tu.
Hebu tupe mfanano wa basi ambalo litakuja kuwabeba.
Nimekwambia surprise. Acha waje washtuke, wachanganyikiwe.
Ile neno msemaji anasema, nikimaanisha Bugatti, anasema kwamba mnasimamisha jiji, mnaenda kufunga kila mtaa. Na unaamini kweli mnafunga mitaa yote ya Dar es Salaam?
Yaani achana tu na kufunga mitaa, hata idadi ya wagonjwa hospitalini imeongezeka kwa sababu wenzetu wana pressure kubwa sana leo. Umeelewa? Yaani hata simu hazipokelewi. Kiukweli tuna raha na chochote kinaweza kutokea. Tunaweza hata tukaiomba serikali, sisi mashabiki wa Yanga tukakata mwezi mzima, yani ni likizo tu. Yaani tuna raha, hatuna shida.
Esha, misimu minne ilikuwaje rahisi kuvumilia na hatimaye leo mna furaha hii?
Mvumilivu hula mbivu, alafu kila kitu kinapangwa. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kwa hiyo unapopata ule wakati wa kulia, kitu kinachotakiwa pale ni uvumilivu, then you have to think wapi unakosea. Yes.
Kuna siku nilishawahi kukufanyia interview ukaniambia mmoja wa wachezaji ambao unakubali pale Young Africans alikuwa ni Saido, ukasema Saido ni mtu ambaye ana play role kubwa sana pale kwenye kikosi. Lakini leo ni mmoja watu pia amechangia mafanikio, ila leo hayupo na hakuwepo kati ya watu ambao wavalishwa medali. Wewe kwako umejisikiaje?
Kiukweli nilijisikia unyonge, lakini haya ni maisha na wale wako kazini. So kama ameondoka, kila laheri kwake. Unajua hapa sio kwao kusema kwamba amezaliwa na baba, baba yake ni Yanga, baba yake ni Yanga. Yeye ni mfanyabiashara, mpira ni biashara. Kwa hiyo kokote kama ameenda it's okay, lakini nilitamani awepo. Though nimekutana naye, nilikuwa Burundi, nimekutana naye huko na tulibahatika tu kuongea kidogo hivi.
Mkitoka hapa ni kule ya makao makuu ya Young Africans pale Jangwani. Mmejiandaa kisawasawa kuvibe hapa mpaka mwisho?
Dada samani, umesema tukitoka hapa waeleze kwamba tukitoka hapa tunapeleka kombe Jangwani, tukitoka Jangwani tunaenda lunch. Lunch tuna yani sijui unanielewa. Yani leo ni sikukuu. Hii nchi leo ni sikukuu. Tuna sikukuu yetu leo.
Chia wananchi wale
Yes, ni sikukuu leo. It's a holiday.
Una nini la kuambia wachezaji ambao wamepambana mwanzo mwisho kuhakikisha leo mnapata hii furaha, kwa sababu nyie support yenu ilikuwa kubwa na wao pia wakaonyesha kwamba wanaweza na waliwahakikishia kwamba mtafurahi kiasi hichi?
Kiukweli cha kuambia sana sana, nahisi ni mengi kila siku anayasikia. Mimi kikubwa nawaombea kwa Mungu. Naombea Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, wawe na moyo wa kufanya kazi kama kazi, si kwa kufanya kazi kwa kutegemea mishahara. Kiukweli hata wao wenyewe walionekana kabisa walikuwa na uchachu na hili kombe. Kwa hiyo for me naomba niwapongeze guys, hongereni sana, mmetuheshimisha sana sana. Mimi kiukweli kama tungeukosa huu ubingwa nahisi ningehama nchi. Yeah.
Shukrani sana.
Karibu.